Mahakama ya Watoto Kisutu imewabana wasimamizi wa mirathi ya aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Reginald Mengi kwa kukataa kuwahudumia watoto wake wadogo aliozaa na mjane Jacqueline Tibaliwe. Mahakama hiyo imetoa msimamo huo katika uamuzi wake wa mapingamizi lililowekwa na wasimamizi hao wa mirathi ambaye ni Abdiel Mengi, mtoto wa marehemu na mke wa awali, na Benjamin Mengi, mdogo wa marehemu, dhidi ya shauri la matunzo ya watoto. Mahakama katika uamuzi wake juzi ilikubaliana na hoja za wakili wa madai na ikazitaka hoja zote za pingamizi la wadai, hivyo ikatupilia mbali pingamizi hilo. Shauri hilo la madai namba 50 la mwaka 2022 limefunguliwa na mjane Jacqueline kama mlezi wa watoto hao, akidai matunzo ya watoto hao ikiwamo ada ya shule baada ya wasimamizi hao wa mirathi kukataa kutoa huduma kwa watoto hao, akiomba mahakama hiyo iwalazimishe kuwahudumia. Jacqueline anadaiwa kuwa watoto hao walikuwa wakigharamiwa na baba yao wakati wa uhai wake, ada ya shule pamoja na huduma nyingine zote walizostahili kutokana na kipato alichokuwa anakipata. Hata hivyo, wadaiwa kupitia kwa wakili wao na Kazael Tenga, Hamisi Mfinanga na Johnson Laiza waliweka pingamizi, waliomba mahakama hiyo ili isikilize shauri hilo. Walidai maombi hayo yamefunguliwa dhidi ya watu wasiostahili, badala yake ni hilo jukumu ni la wazazi.